Mwanaume anayefahamika kwa jina la Lucas Kaaya, mkazi wa kata ya King'ori, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, amedai kuwa ameacha ajira iliyokuwa ikimpa mshahara wa shilingi milioni 4 kwa mwezi na kwenda kugombea nafasi ya udiwani, lengo lake likiwa ni kutaka kuhudumia jamii kwa ukubwa ukilinganisha na elimu yake ya shahada ya uzamili ya uhasibu maarufu kama Masters. Kaaya akizungumza na Gadi TV akiwa wilayani humo, amesema ameona elimu yake isiishie kuhudumia familia yake pekee, badala yake itumike kuhudumia jamii kubwa kulingana na ukubwa wa elimu hiyo ambayo ilitokana na watu maskini kujichanga kifedha na kumsomesha hadi kufikia alipo kwa sasa. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kihistoria, mimi nilianza awali kabisa kwa mwalimu, soma diploma ya ualimu, lakini nikaajiriwa pia na serikali. Haikutosha, nikaenda nikaongeza elimu. Nimefanya kazi kwa muda mfupi sana serikalini. Alafu baada ya hapo nikaacha, nikaenda kuongeza elimu yangu. Nilivyorudi sikuingia tena serikalini. Nikaenda kuajiriwa kwenye shirika binafsi kama mwalimu, fanya kazi ya ualimu kama miaka 3. Nikatoka kwenye ualimu nikaenda kuongeza elimu yangu, nikasoma degree ya uhasibu kwenye swala la uongozi wa biashara, ni uongozi wa biashara lakini kwenye kitengo cha uhasibu. Baada ya kumaliza degree niliajiriwa kama mhasibu, kafanya kazi ya uhasibu kama mhasibu wa kawaida kwa miaka 6, lakini nimefanya kama mkaguzi wa ndani, internal auditor, kwa miaka 3. Jumla ya miaka 3 na 6, miaka 9. Lakini pia nimefanya kama manager kwa mwaka mmoja. Kwa jumla nimefanya kazi kwa miaka 10. Baada ya hapo, ndani ya elimu nikiwa na miaka 6 ya kazi, nilienda kuongeza elimu, nikasoma shahada ya pili ya sayansi ya fedha na uwekezaji. Nilikuwa na lengo kubwa sana la kuisaidia na kufanya kazi ya jamii. Baada ya kuongeza elimu, ghafla niliamua kwenda kugombea udiwani kwa mara ya kwanza. Nimeenda kugombea udiwani, maswali yakawa mengi sana kwa marafiki, ndugu, lakini pia na mabosi. Bosi wangu alinihoji, akaniambia umeenda kugombea udiwani na hatuhitaji siasa kwenye kazi.
Hapo ni mwaka gani?
Hapo ni kwa 2020 ndio nimekuja kushinda udiwani. Huko nyuma nishafanya siasa kidogo lakini sikushinda. 2020 tumeshinda udiwani, ndio bosi ananipa ultimatum kwamba bwana, wewe umegombea udiwani umeshinda na una kazi, mshahara wako unapanda, uache udiwani uendelee na kazi, ama uache kazi uendelee na udiwani, chagua kimoja. Kazi, jibu langu lilikuwa rahisi sana mheshimiwa. Nikamwambia naenda kwenye udiwani. Kilimshangaza kidogo. Alibadilisha siti kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia akahamia kiti cha pili kutengeneza urafiki na mimi, kunihoji, kuangalia inawezekana mtu kachanganyikiwa. Yeye akaniuliza, umesoma mpaka shahada ya pili, alafu unataka kurudi kufanya kazi ya udiwani kwa level ya chini, kazi ya siasa kwa level ya udiwani ambazo ni level za chini sana kulingana na elimu yangu. Nikamwambia mimi kusudi langu kubwa la kuacha, la kutamani sasa kuchagua kimoja, nikachagua udiwani. Ilikuwa ni passion, ni kusudi la tangu nikiwa mdogo kwamba natamani sana nitumike kwa ajili ya jamii yangu. Yaani mimi nikitumikia jamii hata kama sipati chochote, naona furaha kwamba hakika nimefikia kusudi lile ambalo limesababisha mimi nikasoma. Kwa nimerudisha mtaji.
Yeye akasemaje?
Bosi wangu alichoniambia, aliniambia nahisi kwamba umechanganyikiwa. Kwa hiyo tukaendelea kukaa kwenye kikao cha kuzungumza kidogo kwamba inawezekana sio akili yako. Akaniambia hesabu kabla hujanipa majibu, hesabu mpaka 9, alafu rudia 1 mpaka 9, alafu nipe tena jibu ili angalau usije ukawa unatoa maamuzi ambayo sio. Nikahesabu mpaka 9, nikamwambia bado natamani kutumika kwenye jamii. Kwa hiyo
Ni Mwafrika au ni mzungu?
ni Mwafrika lakini kutoka Zimbabwe. Ndiye alikuwa ananihoji bosi wangu. Lakini pia na wengi, sio kila mtu katika ofisi ambao walikuwa wananifahamu waliposikia nimeingia kwenye siasa, wengine wengi walichanganya, waliona kama nimekosa akili
Ameshakutajia kiasi ambacho anakuongezea kwamba shilingi ngapi?
kabisa. Kutoka milioni 2,500,000 mpaka milioni 4. Lakini nilichokifanya kikubwa Nilimwambia tu maamuzi niliyokwisha yaweka hayachangiwi na kiwango cha mshahara, kwa sababu kusudi langu kubwa lilikuwa si kutafuta fedha. Ilikuwa tu ni kuifanya familia yangu iwe stable kidogo ili niweze kwenda kwenye kusudi langu kubwa la kuitumikia jamii.
Pengine ulipata wasaa kumwambia mke wako kwamba mshahara umeongezwa kazini?
Tulishare na mke wangu kwa muda, kwa sababu hilo tunazungumza na mke wangu tangu, kwa sababu nilishajua kwamba hawatakubali kuniachia kirahisi, lazima tu mshahara utaongezeka, na mke wangu alikubaliana na mshahara kuongezeka na mimi nibaki kazini, kwa sababu aliona kwamba naenda kupoteza nini mshahara na watoto wanaenda kuacha shule, lakini pia tunarudi kwenye umaskini ambao tulitoka. Kwa mama haikumpendeza, hakufurahi. Na kipindi kile cha muda mfupi ambako nilipata pumziko la kukaa nyumbani, wakati nafanya kazi nako nyumbani, kidogo mama ilimsheki na familia ilisheki, kwa sababu mama alitegemea kila nikirudi nakuja na mkate, nakuja na nini, lakini kipindi kingi sana alikuona mkate wala hakuona chochote, ila aliniona nikiwa kwenye dimbwi la kufikiri namna ya kuisaidia jamii. Lakini mpaka sasa ameanza kuona matunda, kwa sababu kwanza anakutana na jamii inayotoa shukurani. Imejengwa shule kupitia fedha za serikali, lakini kwa mawazo yangu mimi kwamba tumejenga shule ya sekondari ambayo sasa hivi watoto wako form 4 kwenye kata yangu ya King'ori. Lakini tumejenga hospitali kubwa sana inaitwa Mareu Hospital. Hospitali ya Mareu ambayo sasa hivi inahudumia wakina mama wajawazito. Tumeokoa vifo vya mama na mtoto, tumesaidia jamii, tuna ambulance sasa hivi inasaidia mgonjwa akipata changamoto sasa hivi King'ori ana ambulance. Lakini ilikuwa ni wazo langu kuhakikisha tunajenga hospitali, tunajenga shule na barabara. Ukipita barabara za King'ori ndugu yangu ni tofauti na barabara zingine zote Meru. Lakini miradi niliyoipokea mimi, miradi tu ambayo imechangiwa na serikali, tumesema hospitali imechangiwa na serikali zaidi ya bilioni. Lakini pia tumepata ambulance na tuna mawazo yangu.
Hayo yote ni mawazo yako.
Lakini pia tumejenga sekondari King'ori madukani, kijiji cha King'ori na kijiji cha Ngwansio chenye sekondari ya kata ilikuwa ni mbali kilomita 9, mtoto anaenda na kurudi wa kike. Wengine wanaenda Maruango, lakini tumejenga sekondari ambayo iko karibu, watoto wanaenda wanasoma na mambo yanajipa. Kwa hiyo tumefanya hayo, lakini kuna jambo lingine kubwa la msingi ambalo nilifikiri kulifanya mimi, kusafisha maji. Tumekuwa na maji mara nyingi, maji yamekuwa siasa King'ori na Meru nzima. Lakini sisi kama wana King'ori, nikiwa ni mimi nimetoa wazo la kuhakikisha tunampata mtu ambaye anasafisha maji yetu. Mimi nimefanya mradi na watu wa Korea, tumewaomba wamekuja kutoka Korea kuja Tanzania, lakini pia walikuwa na wazo pia na mimi nikaongezea wazo langu kwamba tuondoe maji fluoride. Maji ya kwetu kutoka Ngarenanyuki mpaka Kimalula ni maji mazuri, tunayaona maji ya mserereko, lakini yale maji yalikuwa na mambo mengi, yana uchafu lakini pia yana fluoride. Lakini sasa hivi tumejenga chuo eka 10. Kile chuo kusudi lake kubwa likiwa ni kutatua changamoto ya fluoride Meru na Tanzania.
Marafiki zako waliposikia kwamba umeacha kazi kwa mshahara wa milioni 4 walisemaje?
Wengi sana ambao waliniona, kwanza walianza kuona niko mtaani, lakini wengine wakaniona niko tu kwenye majukumu ya kisiasa. Wakashangaa. Kwanza watu wanasema elimu yako ya shahada ya pili, masters, unakaa mtaani, unafanya kazi za mtaani, kama umechanganyikiwa. Wengi wameniona kama nimechanganyikiwa. Lakini ndugu yangu, kusudi langu kubwa sana lilikuwa ni hili ninalolifanya kwa sasa, na ninaamini kwa jamii nilio nayo na jamii imeridhika. Nimeingia kwenye mikutano mbalimbali, nakutana na watu wanashangilia kuona mimi nipo kwenye ule mkutano, kwa sababu ninafanya jambo la kugusa jamii pamoja na elimu kubwa. Sikujali elimu yangu, lakini najua pia ninachokifanya sasa hivi bado kitanipeleka kwenye matunda ambayo ninategemea. Najua tu familia yangu haiwezi kufa njaa kwa sababu tunafanya mambo makubwa ya kugusa maisha ya watu. Hata Mungu na yeye. Bosi wangu mmoja akaniambia, ukifanya jambo kubwa sana, hata kama mshahara ni mdogo, hata kama kipato chake ni kidogo, lakini unafanya kwa kusudi jema la kusaidia jamii, tunajua upo mshahara, lipo kusudi. Na mimi kusudi langu kubwa ni kuhakikisha jamii hii inakuwa transformed. Kwa mimi kusoma ni kwamba walijitoa kunisomesha, narudisha fadhila.
Nini ambacho kilibaki akilini mwako ukiwa unasoma ukitazama haya yote ukatamani kwamba siku moja urudi pale?
Kweli swala la kusema nitairudia jamii ni maisha niliyoyaishi na mama yangu mzazi tukiwa wadogo sana. Huwa sipendi kuelezea kwa sababu yananitoa machozi. Tuliishi kwenye familia ilionekana ina unafuu wa maisha, lakini mimi na mama yangu mzazi na wale wadogo zangu tuliishi kwenye maisha ambayo kidogo hayana ushuhuda. Kidogo tumeishi kwenye njaa, tumetembea bila viatu na kipindi, lakini pia kuna wakati ambao unaona kabisa chakula kipo kwenye familia hiyo hiyo karibu, lakini kuna kipindi unaona mama kabisa anarudi jioni na hakuna kilichopikwa. Lakini toa hicho tu, wanaonizingira wengi wameishi maisha yale na wengine walikuwa wanaishi maisha ya shida kuliko sisi. Kwa mimi nikaona kwamba pamoja na haya yote Hii jamii inahitaji mtu jasiri kabisa kama mimi, arudi atumike. Meru ukipita kila mahali, changamoto ni nyingi kuliko zile ambazo nimeelezea za kwangu. Wako waliopita kwenye maisha magumu kuliko mimi, tunasoma nao, tumepita madarasani. Kwa hiyo mimi kilichonirudisha sana ni kwamba kuona jamii yangu iko kiwango kile, na mimi Mungu amenipandisha kwa kasi, nikaona naenda kwa kasi, lakini kwa kusaidia jamii ndogo, mke, mtoto na mke na watoto, kwa kiwango cha elimu ya shahada ya pili, kwenda kutumikia watu wachache kiasi hicho, hata kama mshahara ni mkubwa kiasi gani. Nimeona
Au pengine una biashara zako unafanya zingine.
ukweli kwamba shughuli ninazozifanya ni ndogo, zile za kawaida za maisha. Kama nafuga, nafuga kwa kiasi, kama nalima, nalima kwa kiasi. Sijapata nguvu kubwa sana ya kuwa mkulima mkubwa wala kufanya biashara kubwa. Nguvu niliyokuwa nao mimi nilikuwa ni uwezo ule wa kusomesha watoto, wameenda shule, wako shule, lakini pia kuhakikisha familia yangu inakula, mama anapata, tunapata mahitaji ya kawaida ya nyumbani. Hiyo mimi ndio ilikuwa kusudi langu. Mengine haya yatakuja tu. Nina uwezo ndani ya miaka 5 kufanya shughuli ninazozifanya tu za kifamilia, nikapata kiinua mgongo mtu ambacho naweza kufanya akiwa na miaka 30. Labda nitoe mfano. Nafuga nguruwe. Sasa hivi na nguruwe 70. Nguruwe 70 kwa wastani wa nguruwe shilingi 800,000, ukizidisha ni kiinua mgongo cha mtu aliyefanya kazi miaka 25. Sasa wale nguruwe nikikaa nao mwaka mmoja kuanzia sasa hivi, na uwezo wa kuuza milioni 200 nguruwe. Naweza kuuza nguruwe wa milioni 200. Sasa niambie, ni nani kwenye kazi za kawaida tunazozifanya anaweza akapata milioni 200 kwa kiinua mgongo cha miaka 20 kazi? Watu wanapata milioni 70, milioni 80, milioni 120. Ni sawa eh? Lakini mimi mifugo wale nimewafuga mwaka mmoja na miezi kadhaa, sasa hivi naomba nikienda sokoni sasa hivi naweza nikapata zaidi ya milioni 70. Nikisubiri mpaka mwaka kesho mwezi wa 3 naweza nikapata milioni 100.
Unawaambiaje vijana ambao pengine wanaweza akachukulia kama wewe ni mtu uliyechanganyikiwa?
Okay, ni kweli najua hilo kwa sababu hata mimi nishawahi kuwa kijana, lakini nilikuwa mara nyingi nashaurigi watu kwamba embu tuondoe fikra ya kuajiriwa na tufikiri kuajiri. Kwa sababu sasa ukishamaliza chuo kikuu mimi naamini kwamba unaweza kuwa mwajiri mzuri tu. Lakini lazima uwe na fikra. Tunasoma mambo mengi sana kwenye vyuo, lakini unapokuja kwenye kuyafanyia kazi unategemea kwenda kukaa ofisini uajiriwe na ufundishwe na mtu ambaye hata inawezekana kupita kwenye chuo kikuu. Lakini tu unachomeka shati unaenda kazini. Mimi nasema tu kwamba wafanye kazi, waendelee kutafuta ajira, lakini still yet sio kila mtu ataweza kuajiriwa. Kwa hiyo lakini nje ya ajira ziko kazi nyingi. Nje ya kuajiriwa kuna kazi za kujiajiri. Inategemea kila mtu amesoma nini. Lakini biashara haiangalii umesoma nini. Shamba haiangalii kiwango cha elimu yako. Ukiweka mahindi ukalima, ukaweka mbolea vizuri, au ukafuga nguruwe ukawalisha kwa lishe nzuri, unauza nguruwe milioni 100 hazikuulizi swali. Lakini mpaka mtu akulipe ufikishe milioni 100, amekuuliza maswali elimu yako, amehangaika na wewe, ameangalia kiwango chako cha elimu, anakuambia degree ni ngapi ulizonazo, aweze kukulipa hiyo fedha. Lakini shamba alikuulizi elimu yako. Mradi wako binafsi, biashara haikuulizi elimu yako, inaangalia tu umeweka interest gani kwenye, umeweka nguvu gani, umeweka mtaji gani, na unafanyaje marketing, unawezaje kuuza. Basi